Mheshimiwa Baba Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assembly of God TAG, Mheshimiwa Baba Mchungaji Magnus Muhiche, Makamu Askofu Mkuu, Mchungaji Boniface Mgonja, Katibu Mkuu wa TAG, maaskofu wa majimbo na wachungaji wa TAG mlioko hapa, viongozi mbalimbali mliotoka nje ya Tanzania kuja kushiriki katika siku hii muhimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na viongozi wengine wa mkoa mliopo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu na waumini wa kanisa la Tanzania Assembly of God, ndugu wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mkuu Mtokambali, nianze kwa kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake zilizotuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, nakushukuru sana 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 wewe na Tanzania Assembly of God kwa kunialika nije kujumuika nanyi siku hii ya leo. Hii ni heshima kubwa kwangu, na nataka nikiri, nilipoingia kwenye ukumbi huu niuona uwepo wa Mungu katika mahali. Asante sana Baba, lakini nashukuru pia kwa tuzo mlionipa. Nipende kukiri tu kwamba hiyo tuzo haikunistahili mimi. Hiyo tuzo ni ya Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutokomeza gonjwa hili la corona baada ya sisi wote wa Tanzania kumuomba. Tumeweza kuushinda ugonjwa huo na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu, bali pia tumshirikishe Muumba wetu, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Hata maneno ya Mungu yanatuasa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Naomba kunukuu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hayo basi, sisi wa Tanzania tulimtegemea Mungu na tumeweza kushinda ugonjwa wa corona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewashukuru sana wageni wetu kutoka Sweden na yule mwingine kutoka wapi? Marekani, USA. Thank you very much for coming. And I'm sure now you can prove that with God Nothing is impossible. I just wish you to go and tell the testimony, the good work which have been conducted by God in Tanzania as an example. Bless the Lord. Na ninawashukuru sana hawa wageni, na wao hawakuvaa barakoa. Ni kwa sababu wanamtanguliza Mungu na Kristo katika mambo yao yote. Hata huko ninaangalia nao hawakuvaa barakoa. Thank you very much and God bless you all. Tunamtukuza Mungu na Mungu ni lazima tumtukuze kwa vitendo bila kuogopa.
Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu na muendelee pia kuniombea mimi na tuombeane wote, na hasa sisi viongozi, ili kusudi nisije nikapata kiburi cha shetani ya kujiona mimi ni wa maana sana kuliko wengine, bali nikasimame na kuendelea kumtumikia Mungu na kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu na ndugu wachungaji na jumuiya yote ya TAG, napenda pia nikushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Mtokambali kwa salamu zako za pole ulizozitoa hivi punde kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa kilichotokea mwezi uliopita. Asante sana Baba Askofu. Kama unavyofahamu, hayati Mzee Mkapa alikuwa kiongozi imara ambaye amefanya mambo mengi sana makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa nchi yetu. Hata hivyo, yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima yatimizwe, kama anenavyo Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 8, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Hii ina maana kwamba tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Zaidi na jambo la msingi kwa sasa ni kwetu sisi sote kuendelea kujitahidi kuenzi mambo yote mazuri aliyotuachia Mzee Mkapa, ikiwemo kudumisha amani, umoja, mshikamano na pia kuhakikisha taifa letu linajitegemea kiuchumi, na siku zote tuendelee kumtegemea Mungu wetu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu na wachungaji, napenda nikiri kuwa awali nilipopokea mwaliko wako nilishtuka. Na hii ni kwa sababu mwaliko wenu ulieleza kwamba mmenialika ili nije kuongea na Baraza Kuu la Kanisa. Nikajiuliza, mimi ni nani? Mimi mwanasiasa. Niliwahi hata kutaka kuwa padri lakini nikashindwa. Sasa nimealikwa kwenda kuzungumza na maaskofu pamoja na wachungaji. Nitaenda kuambia au kuwaeleza nini? Hili nataka niseme, Baba Askofu Mkuu, nilijiuliza sana.
Mimi ndiye natakiwa kuelezwa na kuombewa na ninyi wachungaji na maaskofu. Kiukweli mimi natakiwa kuwa mpokea neno toka kwenu na sio mimi niseme. Lakini baadaye namshukuru Mungu, nikalikumbuka lile neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, ambapo Yeremia alipotumwa kwenda kuhubiri alimjibu Bwana, yeye hajui kusema. Lakini Bwana akanena naye na kusema, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hii ndiyo sababu nami nikaukubali mwaliko huu, na katika kumwomba Mungu ili nipate cha kusema, nashukuru nikabahatika kupata kitabu chenye kuelezea historia ya kanisa hili hapa nchini. Ni historia nzuri sana, Baba Askofu Mkuu na ndugu maaskofu, ambayo inaeleza kwamba kanisa la Tanzania Assembly of God lilianza rasmi hapa nchini mwaka 1939. Kwa hiyo mwaka jana lilitimiza miaka 80. Lilianzia Igare wilayani Mbalizi mkoani Mbeya kwa Wanyampara. Mwanzoni lilisimamiwa na wamisionari kutoka Marekani, lakini kuanzia mwaka 1967, na mwaka ule ule ndio palitangazwa Azimio la Arusha, limekuwa chini ya wazawa, ambapo askofu mkuu wa kwanza alikuwa mchungaji Emmanuel Lazaro, ambaye alichunga kanisa hili hadi mwaka 1992. Akafuatiwa na baba askofu mkuu Lanway Mwenisongole hadi mwaka 2008. Na nimeshukuru leo nimemwona hapa baba askofu, ambapo baba askofu mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali akitokea mbali alipokea kijiti. Kwa hakika ni historia yenye kusisimua sana. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba katika kipindi cha miaka 81 ya uwepo wake hapa nchini, kanisa hili limepata mafanikio makubwa katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili. Asanteni sana TAG.